بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447, katika silsila ya durus za sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia matukio yanayofungamana na sulhu al-Hudaybiyah. Tulieleza katika vikao vilivyopita namna sulhu ilivyoisha baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish. Kadhalika tukaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha masahaba kuchinja na kunyoa kisha uondoke bila ya umra, sababu sharti kubwa la Makuraish waliowekea ni kuwa hawatafanya umra katika mwaka ule mpaka mwaka utakaokuja. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyoa, kuchinja na kunyoa na masahaba wake, thumma rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka kutoka Hudaybiyah wakawa waelekea Madina, baada an aqama bil Hudaybiyah nahwa 20 yawman, na alikaa pale Hudaybiyah takriban siku 20. Yani yale matukio yaliyotokea na sulhu na yote haya yamechukua takriban wiki tatu. Mtume sallam yuko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani akafika mahali pajulikana kama Qura'ul Ghamim baina Makkah wal Madina, sehemu baina Makkah na Madina. Nazalat alayhi suratul Fath, akateremshiwa suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, ila akhir al-ayat. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika musnad yake taja hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الحديبية. Mas'ud asema tuliondoka na Mtume صلى الله عليه وسلم kutoka Hudaybiyah. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه الوحي اشتد ذلك عليه. Na alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم anapoteremshiwa wahi, wakati ule wahi unapoteremka hupata uzito sana. Akiwa yuko juu ya ngamia, ule uzito anaopata mpaka ngamia yuwakaa chini na atokwa na jasho, hupatwa na hali nzito. Wahi ni mzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa Mtume sallam alikuwa akipata tabu wakati wahi unapoteremka, huenda akatokwa na jasho wakati wa baridi kali ule wahi anapoteremshiwa alayhi salatu wassalam. Kwa Mas'ud asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wahi unapoteremka kwake sisi twajua, tuone ile hali yake yabadilika. Aweza kukaa kando akanyamaza kimya, atokwa na jasho, ndio Qur'ani yateremshwa. Waarafna dhaka fihi, na sisi tukajua kuwa sasa hivi ateremshwa wahi. Qala fatanaha muntabidhan khalfana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ateremshiwa wahi, hii suratul Fath iteremka, akakaa kando. Mtume sahaba akajitenga kando, kabakia nyuma ya jeshi. Faja'ala yughatti ra'sahu bithawbihi, kawa jifunika kichwa chake na nguo. Wayashtaddu dhalika alayhi, kawa yopata uzito sana ule wahi anapoteremshiwa, pata uzito sana. Qala hatta arafna annahu qad unzila alayhi, mpaka tukajua sasa hivi ashateremshiwa wahi, ule wahi ushamalizika. Faatana, Mtume sallam akaja. Faakhbarana annahu qad unzila alayhi inna fatahna laka fathan mubina. Mtume sallam akamwambia leo mmeteremshiwa suratul Fath, akawasomea suratul Fath. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala pokea kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam marji'ahu min al-Hudaybiyah inna fatahna laka fathan mubina. طيب، سورة الفتح ni madania ama ni makia ama ni Hudaybiyah? Moja tujibu katika watoto. Yaitwaje hii sura? Itakuwa ni madania ama makia ama ni Hudaybiyah? ايش رايكم؟ Azim مدنية. ما شاء الله. ليش مدنية؟ Ahsant. Na hapa ndio utapata faida kuwa sura yaitwa Makia ikiwa imeshuka kabla ya hijra, na yaitwa Madania ikishuka baada ya hijra. Haiambiwi Hudaybiyah kwa sababu imeshuka pale mahala, yaangaliwe ile sura imeshuka kabla ama baada ya hijra. Ikiwa sura imeshuka baada ya hijra yaitwa Madania, ikiwa sura imeshuka kabla ya hijra, hata suratul Maida Mtume صلى الله عليه وسلم aliteremshiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum akiwa wapi? Akiwa Arafa. Akiwa Arafa akateremshiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Lakini iangalie suratul Maida ni madania kwa sababu imeshuka baada ya hijra. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukishiwa suratu al-Fath akiwa yuarudi kutoka Hudaybiyah. Anas radhiyallahu anhu asema wa ashabuhu yukhalituna al-huzna wal-kaaba, wakati huo masahaba wana huzuni sana, wana dhiki kwa warejea bila nini? Bila umra, hawana raha. Qad hila bainahum wa baina nusukihim, wamezuiliwa kutokamana kufanya ibada ya umra, wametoka huko kwa ajili ya kufanya taa na ibada na kujikaribisha na Mola wao, kisha wakazuiliwa wasifanye umra. Wanaharu alhadiya bilhudaybiyah, wakachinja vichinjo vyao kule Hudaybiyah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Muslim, Mtume sallam akamwambia laqad unzilat alayya ayatun hiya ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, leo mimi nimeteremshiwa aya yapendeza kwangu mimi kuliko dunia yote, kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Alayhi salatu wassalam. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala akieleza hii hadithi yasema lima fiha min al-isharati bil maghfirati wal fath, sababu ndani yake hizi aya Mtume SAW sallam ametajiwa maghfira, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na ndani yake kuna bishara ya fath atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine, la hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams, yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kile kilichochomelezwa na jua siku hiyo, yani dunia na vilivyomo ndani yake. Faqara'aha Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam alayhim, Mtume sallam akawasomea masahaba wake surat al-Fath. Faqala rajulun min alqawm, mmoja katika masahaba pale aliyosikia ile sura akasema hani'an mari'an ya Rasulullah, akampa pongezi Mtume sallam kwa bishara kubwa Allah aliyompa. Qad bayyana Allahu azza wa jalla lana ma yaf'alu bika, Allah ametubainishia katika hii sura kile atakachokupa wewe. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hizi zote ni bishara kwako wewe ya Rasulullah. Famadha yaf'alu bina, na sisi je?
Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha hii aya katika hiyo sura, liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffira anhum sayi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Fabayyana Allahu azza wa jalla ma yaf'alu bi nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa madha yaf'alu bihim. Allah akabainisha kile atakachomfanyia mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kile atakachowafanyia masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum. Hii sura iliposhuka, pamoja na kuwa mtume sallam aliwasomea masahaba kwa ujumla, fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akaita mtume sallam aletwe Umar, akaletwa Umar. So Umar ndio alikuwa na yale maswali, alasna ala al-haqq wa aduuna ala al-batil, alaysa mautana fil jannati wa mautahum fi an-nar. Yale maswali muuliza Mtume sallam. Mtume sallam akasema muiteni Umar, akaitwa, wa qara'aha alayhi, kisha akamsomea ile sura. Katika Bukhari na Muslim, an Sahl ibn Hunayf radiyallahu anhu annahu qala fanazala al-Quran ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na fi riwaya fanazalat suratu al-Fath. Iliposhuka suratu al-Fath, fa arsala ila Umar faaqra'ahu iyyah, akamuita Umar radhiyallahu anhu akamsomea hii sura. Faqala Umar radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, aw fathun hu, kumbe ile sulhu ilikuwa ndio fathi ile, na sisi tukiona ile sulhu tumenyimwa mambo mengi, tumedhulumiwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na'am, Mtume sallam akamwambia ndiyo. Fatabat nafsuhu radhiyallahu anhu wa rajaa, akapata utulivu Umar katika moyo wake, maana alikuwa hana raha katika masahaba wote, yeye alikuwa zaidi hana raha na ile sulhu iliyopita. Sasa hapa una haki wewe kuuliza, na hii ndio nitazungumzia nimalizie darsa. Kwani hiyo fathi impatikana vipi katika sulhu kama ile? Swali kama hilo za kujiuliza. Nyote mmeona katika bunud za sulh kile kipengee kile kinachosema kuwa anaposilimu mtu Makka akatoka akaelekea wapi? Madina, aregeshwe kule akateswe, aregeshwe huko aende akateswe na Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kipengele hiki akakubali, weka tutamregesha. Mtu aweza kusema hisi kama tumelemewa katika hilo. Hili jambo ukiliangalia faida yake iliyopatikana ni kubwa mno kuliko wale waliofikiria kuwa itakuwa ni kuwalemea Mtume sallam na masahaba wake. Na hapa utaelewa hivi, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake adhimu Zadul Ma'ad, na Zadul Ma'ad ni kitabu tuweza kusema cha fiqh ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aeleza matukio ya sera kisha ieleza faida zake yale matukio. Na nataka uelewe Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Zadul Ma'ad طبعا ambayo mimi niko nayo ina mujallad 5, 5 volumes, ameiandika akiwa njiani kuelekea haji, akiwa njiani kuelekea haji ameandika 5 volumes bila ya kuangalia library wala maktaba wala nini, min rasi. Ukisoma Zadul Ma'ad ujue ile elimu iko kwenye kichwa cha Ibn Qayyim alikuwa yuiandika. Hata ukaona rawahu fulan rawahu fulan, ni amehifadhi mpaka wanaoviona kusema kuwa Ibn Qayyim kana yahfadh Musnad al-Imam Ahmad, kwa sababu amenukuu ahadith nyingi sana katika Musnad al-Imam Ahmad. Musnad al-Imam Ahmad baada at-tahqiq katika asri hii ina mujallad 52. Kisha hapa mtu aje kwamba 40, itahifadhi vipi? Wewe wacha uvivu, wacha uvivu. Alafu ukitajua wanaovioni wape heshima. Hawa si wale wanaovioni na lala nkaota, hakuna kitu kama hicho. Si nilikwenda kwa kaburi la fulani nikasomeshwa, uongo mtupu. Watu walikaa wakasoma na wakahifadhi kisawasawa. Sasa una mfano mzuri, vitabu vingi ameandika Ibn Qayyim njiani. Ar-Risalatu Tabukiyya ameandika kiwa Tabuk njiani, sasa yuarudi kwao, yuarudi Sham, aandika Risalatu Tabukiyya.
Ndio maana inaitwa Risalatu Tabukia, sababu andika Tabuk. Zadul Maad ameandika kiwanjiani elekea haji. Sasa wewe tasawwar ile hali walikuwa na si ndege shekhi, walikuwa wasafiri na mnangamia, tabu, joto, jua, na mtu amekaa yuandika, himma alia. Sasa wewe sikwambii nenda sasa kachukue Zadul Maad uisome sasa, uone maajabu yaliyoko pale ndani. Huyu jamaa alikuwa kiumbe wa aina gani? Ilmu yote iko kwenye kifua chake. Hakuna mtu bwana ya safiri ayuba mabuku ati atabeba ngamia mbili tatu, ngamia wawili watatu, kazi yao kubeba mabuku mengi. Yeye yuko kwenye ngamia pale na kalamu yake na aandika tu. Akirudi ana 5 volumes, kakiita kitabu Zadul Maad fi hadi khair al-ibad, rahmatullah ala Ibn Qayyim. Nimetaja kitabu nikakumbuka tukio hilo, pengine labda laweza kuamsha himma ya wanafunzi. Inawezekana kwa mtu mwanafunzi akahifadhi Qur'an akamaliza, akahifadhi 40 Nawawi akamaliza, kaona anahifadhi vitu vingi, hivyo vitu vya kawaida. Kule Yaman kule tulikuwa tukisoma, Abu Abdullah yajua sasa al-Qur'an adi kullu wahid yahfadhu al-40 Nawawi aulad sighar, watoto wadogo wadogo wale wanenia wa kusoma qaida wale ndio hifadhi 40 Nawawi na nini. Watu washindana kuhifadhi Bukhari, Muslim, Riyadh as-Salihin, Bulugh al-Maram, Umdatul Ahkam. Kama wewe hujafika daraja hiyo basi usitupigie kelele. Yani kuwa waweza kuhifadhi Umdatul Ahkam, Bulugh al-Maram, Riyadh as-Salihin. Alafu sasa ukishaishi na watu kama wale, ukija Mombasa wasikia yule mwana wa chuoni, hebu tartibuni jamani, tartibuni. Sisi mwanafunzi huko hakuna wanaovyuoni. Usijipige kifua wewe mwana chuoni, mwana wa chuoni wewe. Wewe ukiishi Yemen utasema wale watu toka mbinguni. Waulize ambao wamewahi kwenda Dammaji pale wakakaa, ukaona watu walivyohifadhi ilmu. Ndio ukija hapa sasa muangalie mtu ajipige kifua, mimi mwana wa chuoni, tena mtu aweza kujiita. Unajua sisi wanaovyuoni, wewe nani? Wewe mwana wa chuoni kama Fauzan wewe, ama Ibn Baz, ama Al-Albani, ama Ibn Uthaymeen. Nenda kakae chini ya wale ndio utajua mwana wa chuoni maana yake nini. Kwa wanafunzi watawadha, wakae chini wasome. Sote sisi wanafunzi tukae chini tusome, twafaidishana tu. Mimi wale nani, sote tuko sawa tu. Basi tuwe labda umbebeshwa jukumu zaidi kuliko wenzako. Na ukifikiria hivyo utasoma. Siku utakaposema mimi nishafika, ndio hapo ulipokuwa zuka. Ukisema mimi nishafika, hapo ndo anza kuwa mjinga. La yazalu ar-rajulu aliman ma ta'allama fa idha ra'a annahu qad alima faqad jahila. Maneno salaf. Al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi hajawacha mtu kuwa na elimu maadamu yatafuta elimu. Al-Imam Ahmad aonekana atembea na watoto katika katatibu akiwa mtu mzima. Imam kashika madaftari, enda huko enda huko, jamaa, ila mata ila mata, asema ila an amut, mpaka nitakapokufa naendelea hivi hivi kutafuta elimu. Lakini sisi kwetu huku leo masha Allah tena, alafu uvalishwa shali, pewa kafura, mtu kajiona nini baba, tartib, tawadha lillah, tawadha lillah, utlub alilm. Na ilmu hata ukiitafuta vipi huwezi kuimaliza. Kila siku wewe wasoma umalizi. Kwa hiyo wewe tulia, tafuta ilmu, soma na usijikuze kupita mipaka. Kuna wengine daraja fulani akifika basi we atakaa bebu bwana kwenye kiti, abebwe kiti kibebwe na nini ya nini ya akhi. Ndio ilmu nakufundisha hivyo. Wako watu wako namna hiyo, akiangalia watu angalia na jicho la pembe kama wao mazuzu wao, mimi ndo mwerevu nini. Ya akhi ittaqillah fi nafsi. Turudi hapa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala: فصل في الإشارة إلى بعض الحكم التي تضمنتها هذه الهدنة. Hii fasl aeleza baadhi ya hikma zilizomo ndani ya hii sulhu baina ya Mtume sallam na Makuraish. وهي أكبر وأجل من أن يحيط بها إلا الله سبحانه وتعالى الذي أحكم أسبابها. Asema na hii sulhu ni tukufu zaidi na ina hikma nyingi zaidi, hakuna anayeweza kuzielewa zote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka sababu zake, ndio anayejua hikma zilizoko ndani yake.
Fawaqa'at alghayatu ala alwajhi alladhi iqtadathu hikmatuhu wa hamduhu. Kwa ukitizama yale malengo yakapatikana kulingana na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo tuanze. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Anas radhiyallahu anhu annahu qala fi qawli ta'ala inna fatahna laka fathan mubina qala al-Hudaybiyah. Watu wengi wasema inna fatahna laka fathan mubina, wana ni fathu Makkah. La, al-Hudaybiyah, ile sulhu ile ndio ilikuwa fath. Ile sulhu ile iliyotokea baina ya Mtume sallam na Makuraish, ile ndio inakusudiwa katika hii sura inna fatahna laka fathan mubina qala al-Hudaybiyah, ni sulhu al-Hudaybiyah ndio inakusudiwa pale. روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أنه قال تعدون أنتم الفتح فتح مكة. Huyu sahaba sema nyinyi muona fath pale inakusudiwa ni fathu Makkah. وقد كان فتح مكة فتحا, ni kweli fathu Makkah ni fath kubwa. ونحن نعد الفتح بيعة الرضوان يوم الحديبية, lakini sisi masahaba tuona fath ni ile bai'a tuliyotoa kwa Mtume sallam ile siku ya Hudaybiyah. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى والمراد بالفتح في هذه الآية هو صلح الحديبية. فتح inayokusudiwa hapa ni ile sulhu al-Hudaybiyah iliyofanywa na Mtume sallam na Quraysh. فإنه حصل بسببه خير جزيل, kupitia ile sulhu kulipatikana khairi kubwa. Wa amana an-nas wajtama'a ba'dhum bi ba'd, kukawa na amani, ikawa waweza kutangamana na watu wengine. Bimaana Muislamu aweza kukutana na Mquraish, lakini vile hakuna vita baina yao, akazungumza na yeye akamlingania katika Uislamu. Watakallama almu'minu ma'a al-kafir, ikawa mu'min aweza kuzungumza na kafir. Wantashara alilmu an-nafi'u wal-iman, ilmu ile na manfaa ikaenea na iman, Uislamu ukaenea wakati wa ile sulhu, kwa sababu da'wa yaenea zaidi wakati wa amani kuliko wakati wa vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa miaka mingi na Makuraish katika vita. Sasa hivi amepata utulivu wa kuweza kukaa sasa kupanga mambo yake ya da'wa. Na naam, da'wa ikafika mpaka kwa wafalme ambao ni nje ya nchi za Kiarabu. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala sema al-muradu bil-fath huna al-Hudaybiyah, fathi inayokusudiwa hapa ni ile sulhu al-Hudaybiyah, liannaha kanat mabda al-fath al-mubin ala al-muslimin, ndiyo funguo ya fathi kubwa ya wazi waliopewa Waislamu baada ya hapo. Lima tarattaba ala as-sulh alladhi waqa'a minhu al-amn, sababu baada ile sulhu kukapatikana nini? Amani, natija yake ni amani. Wa raf'u al-harbi, vita vikaondoka. So kuna watu wataka vita tu, wafujo tu. Shekhe, katika vita hakuwezi kuenea da'wa, watu washughulishwa. Katika amani waweza kufanya da'wa, waweza kuwalingania watu. Qala watamakkunu man yakhsha ad-dukhula fi al-islam, na wakamakinika wale waliokuwa mwanzo waogopa kuingia katika Uislamu. Walwusula ila almadinati min dhalika, na kufika mpaka Madina, hata kama nkupita tu, si kuwa eti amekimbia Maka, yuwaweza kwenda Madina akarudi mtu, sababu si amani. Sasa nitakupeni katika natija za sulhul Hudaybiyah. Al-Hafidh ataja kama waqa'a li Khalid ibn al-Walid wa Amr ibn al-As radiyallahu anhuma wa ghayrihima. Wewe wajua kama Khalid ibn al-Walid na Amr ibn al-As walisilimu katika wakati huo baada ya sulhul Hudaybiyah. Khalid ibn al-Walid ndugu yake alikuwa tayari ashasilimu kwa Madina, kamwandikia barua amwambia, mimi nashangaa sana kwa mtu mwenye, niliwahi hapa kuzungumza kuhusu Khalid ibn al-Walid na kusilimu kwake katika zile durus za sira mwanzo tulizosoma tukamaliza. Hii ni mara ya pili. Mwanzo tulisoma Rahiq al-Makhtum takriban. Khalid ibn Walid kaandikiwa barua na ndugu yake, mtu mwenye akili kama wewe washindwa kujua kuwa wewe ni mtume wa Allah? Akili yako iko wapi ewe Khalid? Mimi nakujua wewe una akili ya kufahamu mambo, vipi washindwa kujua kuwa huyu ni mtume wa Allah? Akamwandikia maneno mazuri sana, yakamwathiri sana Khalid ibn Walid. Akaamua mimi wacha nende kasilimu. Yuenda kusilimu, akutana njiani na Amr ibn al-As, dahiyatul Arab. Jamaa huyu bwana alikuwa mjanja kweli kweli.
Mpaka yajulikana kama Dahiyatul Arab radhiyallahu anhu warda. Amr ibn al-As alikuwa mjanja huyu, na baada ya kusilimu kawa komanda wa kisawasawa wa jeshi, na alikuwa yuwajua kucheza na akili za maadui ajabu sana. Amr ibn al-As akutana Khalid Walid, waelekea pamoja. Bwana wenda wapi wewe? Mwanzo niambie wenda wapi wewe? Anambia ngoja nikwambie kitu bwana, mimi nimekaa nikafikiria bwana, yule ni mtume bwana, sisi twapinga tu. Mimi naona bwana, wacha nende zangu kasilimu. Khalid ambaye na mimi natoka kwa ajili ya hilo hilo, twende zetu. Wakashikana wakaenda mpaka Madina. Wakati wa nini? Ama wewe fikiria kama kungelikuwa kuna amani ungekwenda kule. Alafu ule mchango wa hao watu wawili katika dini baada ya hapo muujua? Siye kando yale tu, kwa nini kuna mchango gani? Mchango gani wamfanya masahaba? Mchango gani? Ndio yale sasa, babangu afanya mchango mkubwa kuliko huyu. Wewe una wazimu wewe. Fa wazimu wewe. Yaani wewe waweza kufanya mchango kuliko masahaba katika hii dini? Watu wanaishi kwa ajili ya hii dini. Wewe sasa hivi waweza kuulizwa, wewe malengo yako katika, mimi najua nataka watoto wangu waishi vizuri. Wewe wafikiria mambo yako mwanzo na tumbo lako, ukishalijaza baadaye dini. Na ukijifanya watanguliza dini wewe mwanzo, yule mkeo yule akajua, utakoma wewe. Wewe ushaona ati mtu ampata senti zake ati afikiria kitu cha kwanza, hizi bwana wacha ziende kwenye dawa. Ah, jamaa, hebu tusemeni ukweli. Sisi wenyewe tuna kitu bwana, dawa hapa. Dawa siwaambie tu huko. Na wengi katika sisi utampata mtu kwenye Jumaa aamrisha mambo, akataza, aamrisha na nini, lakini ukimwangalia yeye yuko mbali kabisa. Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, kuna kisa moja akitoa cha kuchekesha rahmatullahi alayhi, asema Imam alitoa khutba Jumaa, akawa yuhimiza watu infaq, kutoa, watu watoe na nini, watu wajitolee, waangalie maskini, na mkeo yuwasikia ile khutba, basi ile lunch yao ile akaitoa sadaka yule mke kule nyumbani kule, manake anaathirika na ile khutba ya mumewe, akaitoa sadaka ile lunch. Akirudi nyumbani Imam auliza chakula kwa, akasema nasikia khutba kule ikabidi nikitoe, na sisi pia tutoe sadaka. Akasema nani nakwambia utoe? Mimi ninasema ya ayuha nas, ma qultu ya ayuha nahnu, ana qultu ya ayuha nas. Kwani wewe ndo katika ayuha nas? Mimi nawaambia watu, wewe fuata wewe. Nani nakwambia? Yani sisi tuko hivyo, tajifanisha na masahaba bana, wewe achana na masahaba. Wallahi haulai ya ikhtarahum Allah li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, hao watu wanachaguliwa bana. Halafu wajua nani anayezungumziwa? Azungumziwa khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wewe wafikiria mtume mbora kabisa, Allah atamchagulia watu aina gani? Atamchagulia watu bora kabisa. Hawa watu wamechaguliwa, na ndio maana hutomsoma yoyote katika masahaba, hata kama yule ambaye wewe ulikuwa humjui wewe ukasema wacha leo nimsome sahaba fulani, wallahi ukija ukiona ule mchango ule uchanga utajiona ni mjinga sana kutomjua yule sahaba. Hakuna sahaba ambaye hana mchango katika hii dini, kila mmoja amechangia upande wake. Sasa hii sulhul Hudaybiyah ikaweza kuwa ni sababu ya watu wakubwa kama Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu na Amr ibn al-As kuingia katika Uislamu. Wallahi ni fath, fath kubwa sana. Hakunzuka vita, wana nani tena Makuraishi? Na walikuwa wao ndio huyo Khalid ndio komanda wao, wana yupi mwingine? Watamwambia sasa wewe ndio komanda wa jeshi, wakati Khalid sasa ashakuwa kwenye safu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Hata wakiamua sasa twendeni vitani, wewe waonaje? Ukiangalia du, Khalid yuko kule, Amr al-As yuko kule, Umar Khattab yuko kule tangu na mwanzo, Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib yuko fulani, yuko fulani. Yani wale watu wale muhimu kabisa katika safu yao washavuka, wako upande wa pili, radhiyallahu anhum wardahum. Kwa hiyo Al-Hafidh hapa akataja katika yale yaliyotokea ni kusilimu kwa hawa na wengineo. Msimsahau Abu Basir kule na Abu Jandal, hao tutakuja kuwazungumzia huko mbele. Hawa sasa na mchango wao ni ajabu pia, si wamekamatwa kule, tutakuja kueleza hapa mbele inshallah. Qala thumma Tabi'at al-asbab ba'daha ba'dan ila an kamula al-fath. Ibn Hajar asema kisha sababu zikafuatana, sababu moja na nyingine mpaka ikakamilika fathu Makkah. وقد ذكر ابن إسحاق في المغازي عن الزهري قوله لم يكن في الإسلام فتح قبل فتح الحديبية أعظم منه. Hapakuwa katika Uislamu kabla ya fathu al-Hudaybiyah fath kubwa zaidi ya ile. Yani ile ndio ilikuwa fathi ya kwanza kubwa kabisa. Kwa hivyo fathu Makkah imefuata ile sulhu al-Hudaybiyah. Kwa sulhu al-Hudaybiyah ndio asli ya fath, ndio al-Hudaybiyah yahesabika kuwa ni fath kwa sababu Ibn Hisham ataja kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Hudaybiyah fi 1400 rajul thumma aama fath Makkah ba'da dhalika bisanatayn. Hebu sikiza vizuri. Mtume sallam sulhu al-Hudaybiyah alikuwa na watu 1400. Baada ya miaka miwili ndio kutatokea fathu Makkah. Unajua alikuwa na watu ngapi? Kharaja ma'ahu sallallahu alayhi wasallam 10,000. Watu wamefika 10,000 jeshi lake. Na miaka miwili tu iliyopita ilikuwa ni 1400. Fathi hiyo. Kwa sababu ndio utulivu ulipopatikana, da'wa ikaenea, wakawa zaidi. Na ndio pale mpaka ilipokuja Hajjatul Wadaa, masahaba waliohudhuria zaidi ya laki waliohudhuria pamoja na Mtume sallam katika hija yake kama hiyo. Kadhalika بصلح الحديبية استطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتفرغ لعدوه اللدود يهود خيبر. Kulikuwa na Mayahudi bado wa Khaybar kule, na hapa tutaeleza insha Allah mbele Ghazwat Khaybar, kuna habari nzuri kule mbele. Hawa walikuwa wampangia Mtume sallama vitimbi kama walivyo Mayahudi kila wakati mpaka kesho. Usitarajie kheri yoyote kutoka kwao. Kuna watu walijipendekeza kwa Mayahudi siku nyingi sana, wakawa ni sababu za kuanguka nchi nyingi sana za Kiislamu. Irani kaangushwa, Iraq, Yaman wakaangusha, Lebanon, Suria wakasimama na Bashar al-Khabith, wakawaua Ahli Sunna bil malayin. Afu leo yaje mtu simama na Iran, simama na nani, simama na nani? Nawaambia mwenye sukari hanwi Coca-Cola wala Fanta, wote hawatufai, kulluhum khubatha. Musisahau hawa hawa ndio sababu ya kuiangusha Afghanistan, wakaungana na maadui hao hao Yahudi, wakaungana na wao, Afghanistan ikaenda. Na wewe kama ni jirani wa Iran, subiri wakati wowote nchi yako itafanywa vitimbi. Kisha waje watu hapo waje kutuambia kuwa simama na Iran, simama na Iran, na mtu anatukana masahaba, anayewatukana wakeze Mtume sallam, wewe the youth wewe. Alafu unaona khurafi mmoja wa makhurafi wana taabu kweli, ati ngome ya mwisho iliyobakia Uislamu ni Iran. Wewe una wazimu. Iran wafikiria nini wa Uislamu? Au takia nini Uislamu wako wewe? Angeua Yaman zaidi ya watu 800,000, Suria kwa milioni watu wameuawa, Iraq waliomfanyia vitimbi Saddam Hussein mpaka kuuawa ni wao, wakaungana na Mayahudi. Mwasahau sana Ahlus Sunna, mwasahau haraka nyinyi. Kidogo tumkitekerenyo mateka tu, kidogo utekerenyo kidogo kusha. Mwasahau kila kitu kwa nyuma, mwasahau kila kitu mliofanyiwa. Ndio nauliza, ama kwa sababu aliuawa si babako na babangu, si ndugu yako na ndugu yangu? Kwani wale Suria si ndugu zetu? Yaman kule si ndugu zetu waliouawa? Wangapi wameuawa kwa mashruu ya Iran hao? Sasa mtu haja kuuliza, sasa mbona wapigana? Na kuambia hivi, wewe wajua kuzacha? Kama watu wazima hapa wakumbuka wakati wa kuzacha na 40 Thieves. Siku moja tumekaa majengo nje baada ya salati alfajiri, tutoka kuswali alfajiri, sisi watoto waizi bwana wapita hao wajiita 40 Thieves wao, wansoma sana ile Alibaba and the 40 Thieves. Ni gurupu kubwa hilo, wallahi gurupu kubwa la pita. Tumekaa nje ya mlango hivi, hapo hapo wana jamaa waanza kudungana visu, lete mimi ndo nimechukua, lete.
Ndio nawaambia siku zote wevi wakati mwingine wageukiana. Sasa Irani mwivi, Myahudi mwivi, huyu mwivi huyu akawa mjanja kuliko mwivi huyu, waminyana wenyewe kwa wenyewe, lakini kullu wahid, wote wevi, wote wevi hao. Kwani wevi hawakosani? Wevi wakosana, tena wakikosana wabaya, sababu kullu msarag, washaibia sana nchi za Kiislamu. Na waivi bwana, wakianza kuminyana, wefunga mlango kalale. Sasa hawa wenzetu hawa mfano wao nini? Waizi wawili wataka kuingia kwake, mmoja sema ninakuja mimi mbele, mwingine sema mimi, wakaanza kupigana. Yameketi, huyu ndo amfika mbele, njoo uibe. Sio afahamu khma ante. Wallahi alazim ya akhi, ni mambo ya ajabu sana. Sijui tukuite vipi, yani ahmaq wala uitwe jina gani? Sisi tutasema na tutaendelea, Allahumma ahliki adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Wauane hao mpaka wachoke, kama vile walivyowaua ahli sunna. Wamewaua watu wengi sana. Subhanallah. Kwa hiyo Mayahudi ni watu wa vitimbi miaka yote. Hata akiwa na wewe usijidanganye, ule hayuko na wewe. Nyoka alikuwa rafiki lini jamani? Nyinyi mshaona wale watu wafuga chatu ati nyumbani, my pet, my pet, my pet nyoka, kisha wasikia this was his last moment. Mshasikia hizo kweli? Kumbe yuwa kupigia hesabu tu, akilala yeye yule nyoka lala ubavuni, kumbe yuwampima, nishafika anaweza kummeza huyu ama bado. Yaona nipenda tena rambaramba, akuangalia ashafika kiwango aweza kukumeza. Wallahi wakumeza wewe, umelala yuwa kufinya ambavyo huwezi kumfanyia chochote wewe chatu wewe, akufinya kisawasawa kisha yakumeza. Ndio mfano wa Mayahudi, nyoka. Usifanye urafiki naye chochote, mwisho wa kwisha atakugeuka, atakumiza. Ndio aliowapata jamaa kule. Turudi hapa. Hawa Mayahudi walikuwa ni maadui wakubwa Mtume sallama kule Khaybar. Walaula al-Hudaybiyah lasaadat Quraish yahuda Khaybar bis-silahi wal-mal. Lau kama si sulhu al-Hudaybiyah Mtume sallama aliyekubali pale, ikawa ni sababu Makuraish wangeungana na wale Mayahudi kama vile walivyoungana katika Ghazwat al-Ahzab na vita vinginevyo. Lakini sasa kulingana na mkataba hawawezi kuwasaidia. Fahayyada hadha sulhu Quraishan an musaadatiha yahuda Khaybar. Kwa hii sulhu ni kama ikaondoa adui mmoja mweke kando. Sasa ni mimi na wewe tukuone utakwenda wapi. Ambakia huyo tu. Mtume sallam akapata faragha nzuri ya kumalizana na wao, na hao wana habari zao hasa tutakuja kuzieleza, na namna gani Ali bin Abi Talib alivyowatengeneza hao jamaa. Wana machungu wakikumbuka tarehe huko nyuma, wajua wakumbuka mpaka leo eh? Wasema Madina nkwao, unajua wasema Madina nkwetu pia. Subutu. Piteni piteni huko kando kando tu, kuna mahali ukifika ukigusa, hata kama Muislamu alala vipi siku hiyo utamwona tamka. So, kuna vitu vingine haviguswi. Alhasil, Mtume sallam katika hii sulhu al-Hudaybiyah ndio ikawafungua fath na kuenea da'wa pakubwa sana sana, lau kama watu wangelikuwa waelewa hilo. Sasa kuna matukio ambayo yametokea baada ya sulhu al-Hudaybiyah, wakiwa watoka Mtume sallam na masahaba waelekea Madina. Tutakuja kuyaeleza insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja insha Allah taala. Kisha tukimaliza huko ndio tuingie katika kuzungumzia barua alizoziandika Mtume sana kwa wafalme mbalimbali. Tuje tuzungumzie sasa kutafaragh na hawa Mayahudi wa Khaybar na namna gani Mtume sallam alimalizana na wao alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr. Sallallahu yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.